Sawa. Kwa hiyo hii sehemu ya pili ambayo ni featured topic inahusiana na mindset change and cultural transformation for investment ambayo inahusiana na Vision 2050, ambako ukienda kwenye next page, of course ni mfano nimeweka kwamba binadamu unapofanya uamuzi wa kubadilika hakuna mazingira yoyote ambayo yanaweza yakakuzuia, kama huo mmea ambao si just a small plant, hiyo lami imekandamizwa na makatapila, imekandamizwa na majinjinia wote, lakini mbegu ikatafuta the appropriate point, ikaweka mizizi yake chini. Kwa hiyo kidogo kidogo, usiku na mchana, usiku na mchana, lami yenyewe ika give up. Sasa kama mmea unaweza ukapambana na adversity kama hii ukapasua, sasa sisi binadamu kwa nini tunajiunderestimate yani? Sasa Afrika kwa nini tunajiunderestimate? Kwa hiyo ndo message ya huu mmea ambao nataka itupe internal transformation kwamba hakuna mazingira yoyote ambayo yanaweza katukwamisha katika ambition zetu ambazo tumepania kwamba tunataka kuzileta kwenye maisha yetu. Kwa hiyo the next slide, nimepick kutoka kwenye, nafikiri kwamba ambao wanafuatilia vipindi vyetu wameshaiona sana hii. Ni paragraph moja iko kwenye ile presentation ya Vision 2050 ambao mimi kwenye paragraph na kile kitabu kizima nimeona ni paragraph ambayo imebeba uzito wa hiki kitu kuwa successful, ambao ni mindset change pamoja na cultural transformation, na ndo nikaifanya ni mada ya leo. Sasa kwenye hiyo paragraph utaona inaongelea a shift toward a culture of integrity, meritocracy and responsibility, kwamba ndo vitu ambavyo ni kama precondition za hii Vision 2050 kubadilika. Kwa hiyo it's not something ambacho kiko hewani, ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa kianzie ndani mwetu, integrity, meritocracy and responsibility. Hapo nimeongezea kapicha kameandikwa MPH. Akiwa unaweza kukumbuka MPH ni nini? Au Ezekiel, siku chache zilizopita.
Hapana, Binafsi sina, sikumbuki.
Andrew, hujakutana nalo hilo neno hivi siku za karibuni? MPH.
Hapana.
Kwenye baadhi ya makundi ambayo nimo, hii imekuwa ni hot topic kama wiki 3 zilizopita, ambako baadhi ya maprofesa na wanazuoni huko Europe walikuwa wanaelezea mafanikio ya Singapore na China, kwamba walikuwa wanajiuliza kwamba China ilikuwa ni communist country, lakini imebadilika imekuwa capitalist country, imeendelea, lakini wakawa wanajaribu kurudi nyuma kwamba China mkiangalia kwenye transform kutoka kwenye communism kwenda kwenye hali walionayo, akasema mtakuwa mnakosea kwa sababu their transformation is based on hizi three letters. Hiyo ya kwanza ni meritocracy, ya pili ni pragmatism, ya tatu ni honesty. Kwa meritocracy utaona iko kwenye hii page yetu. Meritocracy ni kwamba China na Singapore, na sasa China ambako walikuwa wamefanya study, ni kwamba mtu huwezi ukapewa kazi yoyote kama labda mkuu wa mkoa simply tu kwa sababu unaweza ukaongea maneno mengi ukawa na speeches nzuri, kwa hiyo ukapewa cheo. Hapana, lazima uwe umeshajaribu sehemu fulani, umeshafanikiwa na una maarifa, ndio unaweza ukapewa post ya juu. Tena hapo akawa anawacheka wa Marekani kwamba mtu kama Trump hajawahi kuongoza hata wilaya, eti ni rais wa Marekani. Akasema ndo Marekani inaenda kugonga mwamba, lakini walikuwa wanajaribu kuelezea Asia, sasa Singapore na China, kwamba hivi vitu wamevifuata sana, meritocracy, pragmatism na honesty. Na la mwisho la honesty na tunaifahamu kwenye China, ambako mpaka leo ukisikia mtu ambaye amekutana na rushwa, na pia adhabu yake tunaifahamu. Ni katika kuinstill hiyo honesty kwenye society. Kwa hiyo as we move forward, nashukuru angalau Vision 2050 imepoint out hicho kitu ili kuweza kwenda mbele, isiwe ni mambo ya kujuana tu, lakini kuwe na hizo sifa za mtu kuweza kupewa madaraka. Sasa tukienda kwenye mada yenyewe ambayo nitaongelea kidogo kuhusu why mindset matters, nitaongelea kidogo cultural transformation from risk aversion, lakini na kuongelea au we should rethink wealth allocation, lakini vile vile na kuangalia jinsi ya kujua productive businesses ni zipi, ili pesa zako hata kama wewe umeajiriwa huna muda wa kufanya biashara, lakini ujue pesa zako ni jinsi gani unaweza ukazipeleka kule ambako zinaweza zikawa more productive. And then I'll conclude my presentation. Kwenye mindset shift overview, kama nilivyosema awali ni kwamba inahitajika a bold capital deployment, kwamba tusije tukalaza tena mitaji, tusije tukalaza kwa mfano kwenye Tanzania au Afrika huwa tuna a lot of dead capital kwenye unfinished projects za majumba, ikiwemo na culture ya kwamba ukishapata pesa kidogo lazima ukajenge nyumbani. Kumbe kamtaji ungeweza ukakazalisha mjini, baada ya miaka 3 ukaenda kujenga hata magorofa mangapi huko kijijini, lakini ukikabahatisha ka kwanza unakimbilia nyumbani. Hiyo ni culture tulionayo, kwenda kujenga kwanza nyumbani, alafu unajenga nyumba ambayo utakuwa unaenda mara moja tu kwa mwaka. Sasa Vision 2050 ndio kati ya mambo ambayo wanataka tuyabadilishe. Kila senti inayoingia mkononi isilale, iweze kuwa deployed productively. Lakini traditionally tumezoea mambo ya capital preservation over growth, ndio ambayo nilikuwa naongelea mwanzoni kwamba we should be allocating more capital for growth rather than kupenda sana capital preservation. Nakumbuka kwenye grupu moja alishawahi kuwepo na discussion moja, kuna mtu mmoja aliamua kuwa blunt kwamba akawa na laumu wasomi kwamba wananunua treasury bonds, kwamba watumie akili, kwamba wasomi utanunuaje treasury bond wakati watakiwa kwenda kwenye risk ventures. It was hot discussion, lakini alikuwa na point kwamba we should focus more on growth rather than capital preservation. Kwa the shift is needed where you will be making informed risk taking for higher long term returns, kama meli ambavyo imeamua kuventure kwenye mawimbi makubwa. Kwenye mind shift overview, as Tanzania aims for higher productivity, industrialization and globally competitive growth, the way people think about money, risk and investment must evolve. Hiyo must nimeikoleza kwa rangi nyekundu kwamba money, risk and investment must evolve. Kwa hiyo kama kuna chochote unachoweza kufanya ni kujifunza kuhusu mambo ya pesa, mambo ya riski na mambo ya investment ili uevolve na hii pace ambayo tunataka kuingia ya higher income economy. So let's explore how shifting from a culture of risk aversion to informed opportunity driven investment can unlock national prosperity. Tuna explore pamoja kwenye cultural transformation kwamba moving from fear-based financial habits to opportunity-based thinking. Encourage calculated risk, not reckless decisions. Normalizing entrepreneurship and equity ownership. Sasa hapo mtakuwa mnajiuliza nimeweka picha za watu kama wangapi hapo? Saba. Andrew, unaweza ukamtambua mmoja wapo hapo?
Hapana,
Ezekiel?
sijui hata mmoja.
Ni kama kuna sura labda kama huyu mzee wa kwanza, sema sasa hata jina sikumbuki, atakuwa nani kati yao, sijui atakuwepo hapa Napoleon Hill, I'm not very sure. Nataka kusema labda kutakuwa hakuna Napoleon hapo.
Ene, hamna hakuna neno. Sasa hivi utajua majina yao, na mimi nilivyowapanga sijui kama nitawakumbuka, lakini Mungu anisaidie niwakumbuke. Ila kabla sijaenda kwenye hao walioko huku chini, kuna picha nimeweka kule juu. Kwenye comment hakuna mtu ambaye ameshagundua mtu yeyote hapo?
Mtujibu jamani, wale wa kwenye comment, mtuambie kama mmewatambua hawa watu.
Ngoja nianze kule juu. Kule juu kuna picha moja mtu anaitwa Vasco da Gama. Leo, ukisoma picha ya Vasco da Gama na adventurers nature ya wakina Vasco da Gama, wakina yule alienda Asia alikuwa anaitwa nani Andrew kipindi hicho? Mako, nani? Nimesahau jina lake. Lakini ni wale maadventurers za
Zungu anasema Napoleon on the top.
Ila mpaka hapo tayari imeshaingia chaka.
Na Marco Polo nafikiri alienda Asia kipindi kile cha adventurers wa Europe. Vasco da Gama akazunguka huko akaja mpaka huko kwetu. Sasa huwa nikisoma stori zao unaangalia jinsi ambavyo walikuwa risk takers na adventurers. Kusafiri wewe juu unaenda wapi, hiyo nchi hujawahi kuifahamu, lakini hiyo ni nature ya hawa ndugu zetu, na ndio maana mpaka sasa wanatushinda kwa sababu they were risk taking by nature. Akafika hapa na mtu kama Livingstone.
Labda na mimi ni sijui niseme ni kucorrect, nobody knows kwa sababu nyingine inawezekana ni conspiracies. Inasemekana hiyo ni tamaduni, sio kwamba ni wao, ila watu wanadai ilianzia toka kwa mtu mweusi pia, kwa maana ya kwamba si generation imeanzia East Africa according to science. Maeneo hapo ya Olduvai Gorge ndiko ulimwengu umeanza. Kwa hiyo kulingana na history ambayo nimeisikia na kufuatilia ni kwamba kulitokea watu baada ya Homo habilis, nadhani Homo habilis ndio walikuwa wameanza kutumia tools. Baada ya hapo wanadai alikuja more advanced people, na katika hao somehow walikuwa wameblend, ila kukawa kuna kundi mojawapo la watu ambao wanatembea sana, nao wanapenda sana kudiscover new lands, na kuna watu walikuwa wao wanataka kuwa kwenye haba kama ambavyo unasema. Kwa hiyo wale waliobakia kuwa kwenye haba sasa sijui sisi ndo matokeo yake, lakini kuna wale waliokuwa wanatembea ndo wakaenda North Africa, ndo wakaenda kujenga mapiramidi na wakatembea mpaka Ulaya. Kwa hiyo na hao pia wanadai walikuwa ni watu weusi. Sasa sijui labda sisi tuliobakia tulirithi kutoka kwa mababu zetu kwamba bwana, wewe ni heri ukae hapa kuliko kwenda kufa na njaa huko.
Yeah, unachosema ni sawa. At one time tulikuwa adventurers sana, kwa sababu wanasema kwamba hii dunia tumeizunguka karibu dunia nzima, kwa sababu hata story anazosema kwamba yule Columbus ndo alidiscover America na akakuta Red Indians, inadaiwa kwamba kabla ya Red Indians watu weusi tayari walikuwepo kule. Kwa hiyo at one time tulikuwa adventurers, ndio hicho kipindi cha kujenga mapyramid, lakini kuna kitu kilichotokea hapo katikati ambacho kilikata hiyo historia yetu na sisi. Ndio maana wakati naelezea siku ile kuhusu AI kuwa ni artificial intelligence, nilisema tukiita ancestral intelligence ndio itatu link back na hao ambao walikuwa adventurers, ili na sisi tuondokane na huu uoga ambao tumeupata, ambao sasa tunaanza kuwashangaa kina Vasco da Gama kwamba ndo adventurers, lakini we still have that adventurous gene, na ndio hii ambayo nataka tuifufue kwenye hizi Vision 2050 ambayo ni cultural transformation, turudi kwenye hizo nature, kwa sababu na sisi ni binadamu kama akina Vasco da Gama, kwa hiyo we are equally capable ya kufanya mambo makubwa. Na tena na teknolojia sasa hivi you don't need to take a risk nani risk ventures, unaweza ukatake calculated risk kama hii statement inavyosema hapa. Sasa nikimalizia picha za hawa jamaa, hawa jamaa nimewaweka kwa sababu
Kabla hujamalizia, apologies. Kuna mtu amesema hapa huyu ni Siakanga Robert anasema amemwona JD Rockefeller, tutajua. Kuna mtu amemtaja Mansa Musa. Mi Mansa Musa hata sijui sura yake original ikoje, kutumia ni za halisi ama vipi? Alafu kuna mtu anasema amemtambua Vanderbilt. Sasa hebu tuone kama tumepata. Ndio, karibu uendelee.
Okay, nashukuru sana kina Amos na wenzake ambao wame volunteer kutoa majina ya watu na kwa asilimia kubwa wamepatia. Nikianza hii picha ya kwanza kabisa, huyo jamaa anaitwa Andrew Carnegie, na hizi picha nimeziweka sasa hizi tano nimeziweka kwa sababu gani? Naweza nikasema hawa jamaa ndio ilikuwa peak ya American Revolution. Hii Amerika tunaoifahamu baada ya 1910 kuja huku mbele, hii kwa kweli ni weekend version ya ile American Dream. Ila hawa jamaa ndio walikuwa ma industrialist ambao walikuwa very strong, na kipindi chao, kumbuka kipindi chao mostly King George au UK ndio walikuwa na watawala kama koloni lao. Of course ndio walikuwa wameanza kupata uhuru, lakini UK hakutaka Marekani ijitawale au ijitegemee kama sasa hivi. Alitaka iendelee kuwa source ya raw material kwa ajili ya viwanda vya Europe, sasa vya Uingereza, na iwe market kwa finished products za kutoka Marekani.
Lakini kati ya watu ambao walikuwa wabishi zaidi ni huyo mtu wa kwanza hapa ambaye ni Andrew Carnegie, ambao alikuwa ni industrialist ambao kwenye steel industry na watu wanamfahamu, ambaye ndo alikuwa anabisha kwamba alikuwa anaita Uingereza alikuwa anaita kama maadui, alikuwa hachukuli kama ni business partners au nini, lakini alikuwa anapandikiza ile notion kwamba hawa jamaa ni rivals wetu. Sasa mindset kama hizi ambazo zilikuwa adventurers zinafanya biashara ndo zilifanya Marekani iweze kusimama yenyewe kujitegemea na ikajitransform na of course baadaye ikaja kutawala dunia. Kwa hiyo wa kwanza ni Andrew Carnegie, na watu kama hao wanapenda sana watu msome biography zao. Ni kati ya blueprint ambazo tunaweza tukazitumia kipindi hiki ambacho we are on the road to become economic leaders tunakotakiwa kuwa. Anayefuatia ni Henry Ford. Henry Ford nafikiri mnamfahamu kwenye discussion nani, kutengeneza magari, japo wagunduzi wa magari walikuwa in fact sio Henry Ford, walikuwa ni watu wengine kabisa, na ndugu zetu weusi wakiwemo, lakini aliyekuja kucommercialize na kuwa mfanyabiashara ni huyo Henry Ford. Anayefuatia ni JJ Hill. JJ Hill yeye alikuwa maarufu sana kwenye kujenga reli hii ambayo tunaona SGR, tunaenda kuomba pesa China, Uturuki, wapi. Enzi hizo Marekani ni watu binafsi tu walikuwa wana invest, wanatafuta mitaji, wanatafuta wataalamu, mafundi, wanatandika reli. Yeye alitandika North Pacific Rail, nafikiri kwa mpaka leo. Na kipindi hicho serikali ilikuwa inatoa pesa kwa some other developers ambao reli zao in fact zilikufa, hazikuweza kuendelea. Kwa hiyo you can see entrepreneurship ambayo unaweza ukaiweka hata kwenye project kubwa namna hiyo na ikadumu na ikawa productive. Kwa hiyo ndo challenge ambayo tunayo mnaonisikiliza hapa kwamba kumbe hata SGR inaweza ikawa ya Ezekiel Kuhoga, yani ukachukua mradi unasema bwana, hiki kipande kutoka Mtwara kwenda Malawi Mbamba Bay, acha mimi nikichukue, alafu utafute pesa utafute na nini ukisimamie na kiweze kusimama. JJ Hill. Anayefuatia ni mtaalam sasa wa mafuta, Standard Oil. Huyo ndo John D. Rockefeller Senior. John D. Rockefeller Senior ni a typical version ambao wanani inspire kwa watu ambao wanasema wana sijaendelea mimi kwa sababu ya elimu, sijaendelea mimi kwa sababu ya background, sijaendelea mimi kwa sababu sikuachiwa mtaji. Lakini bwana John D. Rockefeller ni kati ya watu ambao alizaliwa kwenye umaskini, ambaye baba yake alikuwa tapeli na pia alikuwa anauza, wanasema alikuwa anauza kama mazingaombwe hivi, nyumbani tu anapotea, yeye anabaki na mama yake na wadogo zake. Alafu baadaye akirudi ghafla anakuja na zawadi kibao yani. Basi alikuwa muelewi baba yake. In fact hata yeye anasema baba yake alikuwa anamuibia wakati mwingine anamtapeli kwa kile kidogo alichokuwa nacho. Sasa akimuuliza baba, kwa nini na sisi unatutapeli? Akasema nakufundisha maisha.
Kweli alikuwa mwalimu huyo.
Sasa bahati nzuri ya John D. Rockefeller huwa anadai kwamba mama yake alikuwa mtu wa dini sana. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumshauri kwamba wewe achana na tabia za baba, ila wewe kuwa mwaminifu, kuwa mtu wa kusali, kuwa mtu wa yani usitaki kuchukua cha mtu. Kwa hiyo asema baba yake alimshape vizuri sana, nani sorry, mama yake. Na ndoto yake ya kutaka kutawala biashara ilikuja siku moja, nafikiri nishawahi kuisimulia somewhere kwenye hizi sessions, kwamba siku moja shuleni ilikuwa siku ya kupiga picha. Kwa hiyo watoto wanaenda nyumbani kunyoosha nguo na kuvaa ile shati zuri, yani ni siku ya kupiga picha. Kwa hiyo siku hiyo anasema wamejipanga kwenye hicho, ilikuwa sijui ilikuwa na darasa au ni shule nzima, wamejipanga. Nafikiri unakumbuka zamani picha zilivyokuwa zinapigwa, yani mnajiandaa hata dakika 10 nzima, jamaa anachungulia anarekebisha. Sasa imefika pointi ya mwisho, akaribia kupiga picha, akachungulia kwenye ile lens, baadaye akaangalia, akamwangalia, akasema wewe kaa pembeni, meaning kwamba utaharibu picha, nguo yako sio safi. Basi jamaa asema alikaa pembeni akakuna kichwa, lakini kuanzia siku hiyo anasema ndo alipanda mbegu ya hasira kwamba sasa mimi nita control biashara. Kwa hiyo you can see inspiration kwake ilitoka wapi, na nafikiri mnafahamu kwamba alikuja kuwa tycoon kwenye biashara ya mafuta kwa kampuni ya Standard Oil, japo mwanzoni alikuwa anafanya biashara mchanganyiko, ashaye kuuza hata nyama ya nguruwe, kusafirisha nini, mizigo mingi mingi, lakini kabla ya kuja kufiti kwenye biashara ya mafuta, na at one time alikuwa na control almost 90% ya biashara ya mafuta, sijajua ni Amerika au ni duniani, lakini kampuni yake ya Standard Oil Ilikuwa kati ya makampuni makubwa ambao mwanasiasa mmoja, nafikiri FDR sijui au ni rais gani, alikuja kuivunja vunja baada ya kuona kama inakuwa inaleta competitive disadvantage kwa makampuni mengine. Standard Oil ikavunja vunjwa makampuni kama manne matano, ma Exxon, ma Mobil, manini, lakini yeye utajiri wake baada ya makampuni kuvunjwa ulikuwa kama umeongezeka. Na kitu kizuri alichokifanya John D. Rockefeller, alimfundisha John D. Rockefeller Jr. kila point ya jinsi ya kufanya ile biashara. Kwa hiyo katika mifano ya kutengeneza intergenerational wealth, huyo ndo John D. Rockefeller. Lakini nikirudi kwa wa kwanza kabisa Andrew Carnegie, yeye alikataa kabisa kwamba pesa zangu watoto wangu watafute za kwao, na akawa kwenye baadhi ya maandishi yake alikuwa anasema anamhurumia mtoto ambaye amezaliwa kwenye umaskini, akisema kwamba hata kaa ajitafute. Kwa hiyo pesa zake zote alizigawa, wala kumwachia mtu. Huyo ni Andrew Carnegie. Ukija kwa Vanderbilt, huyo baada ya John D. Rockefeller, yeye sawa alitajirika na alikuwa na biashara ya reli vile vile, ila hakuirithisha vizuri, watoto wake walikuja kuimesa biashara yake, lakini at his peak alikuwa ni one of the successful business people. Hiyo ni Amerika, lakini mwishoni ndio yuko Bwana Mansa Musa. Kwa hiyo sisi tukasema Waafrika na sisi hatuko kwenye ligi ya utajiri, japo sijapata taarifa vizuri, huyu jamaa alikuwa mfanyabiashara au it was by virtue of being a leader. Kwa hiyo dhahabu yote ilikuwa inaenda kwenye mfuko wake, lakini ni kati ya ukiangalia historia wanasema he was the richest ever in terms unapokuwa unahesabu hata mpaka sasa hivi, japo watu wa dini wanasema tajiri mkubwa alikuwa ni King Selemani na sio huyu Mansa Musa. Kwa hiyo you can see hawa wote ni binadamu, wana vichwa kama sisi, wana macho kama sisi. Kwa hiyo hakuna sababu kwamba na sisi kwa nini tusiache legacy za watu kama hawa, na haijalishi ni mtoto au ni mkubwa, kwa sababu mtu kama Vanderbilt utajiri wake mkubwa sana ulikuja wakati ameshakuwa ripe kiumri, ndio biashara yake ilipopanuka zaidi. Kwa hiyo at any particular moment ni kuamua tu kwamba sasa let me take calculated risk kwa ajili ya kujitransform mwenyewe kiuchumi, lakini na kutransform jamii as a process utakayopitia. Hiyo ni cultural transformation. Next page,
Impressive.
next slide inaongelea sasa kuna rethinking wealth allocation. Kwa kwenye wealth allocation ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakiongelea mwanzoni kwamba small share ibaki kwenye emergency fund ambayo kidogo itaweza kusaidia kwa matatizo hapa na pale, lakini the greater part inatakiwa kwenda kwenye high potential investments. Na of course ukishakuwa na long term orientation, ile perception ya risk huwa inapungua, kwa sababu a thriving economy is built by people who are willing to build businesses, invest in enterprises and participate in financial markets. Kwa kama hujabuild biashara, basi invest kwenye enterprise za watu wengine, au kama huja invest kwenye enterprise za watu wengine ndogo ndogo, participate kwenye financial markets. Kwa njia hiyo ni kwamba hiyo economy lazima ita thrive, kwa sababu kama wewe mwenyewe huwezi kuzizungusha zile pesa, ni kwamba utakuwa umewapatia wengine ambao wana uwezo wa kuzizungusha. Next slide. Sasa kwenye emergency fund perspective, of course tunajua kwamba kwenye emergency fund ni kwa ajili ya stability, not wealth creation. Kwa hiyo ukiwa na excessive liquidity kwenye emergency fund unatakiwa we trade off na opportunity cost. What are you losing kwa kuamua kuwa na excessive funds kwenye savings account, kwenye money market portfolios na nini versus kama ningeziweka kwenye muda mrefu, what is the opportunity cost? Hizo ni hesabu ambazo unatakiwa kuzipiga. Kwa hiyo you can balance kwamba at least to cover my basic expenses kwenye emergency fund niwe na some 3 to 6 months of funds, kwamba hata kama likitokea tatizo I can survive up to one half a year, lakini the rest of the funds uziweke kwenye kwenye investment za muda mrefu. So by carefully reducing the percentage stored in emergency funds and allocating more toward productive, growth-oriented investments, individuals can participate in the broader national economic rise. Sasa kuna hii ni concept ambayo iko straightforward kwamba the higher the risk, the higher the reward. Kwa hiyo equity investments utakuwa una share kwenye productive firms, na ndo hapa ambako kazi yote ambayo huwa tunaifanya kwenye mambo ya analysis nini ni katika kutafuta productive firms. Kwa make sure you do that analysis au unasoma analysis zetu, au own businesses or ventures. Kama una kipaji cha kumiliki biashara au venture ambazo ziko profitable, fanya hicho kitu. Kwa hiyo you will be targeting the return which exceeds risk free yield over longer horizon. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara, ndio maana unatakiwa kuwa informed kwamba treasury yield iko wapi, ili with time huwa unaangalia, je, kwenye hiyo venture yako miaka 2, 3, 4, 5, on average rate of return ni kiasi gani? Kama inazidi treasury yield, at least inakupa comfort kwamba you are adding value na pesa yako inafanya kazi. Lakini consistently kama iko below treasury yield, you are destroying value. Na ndio maana last time tulipokuwa tunaongelea kuhusu hizi kuinvest kwenye companies, one of the metric ni kuangalia return on equity. Ukiona kampuni return on equity iko consistently below treasury yield, ni kwamba hiyo kampuni haiadd value, ina destroy value. Inawezekana ikawa chini ya treasury yield kwa miaka 3, 4, 5, wakati bado iko kwenye investment phase, lakini ikizidi hapo, hata kama ulikuwa na hisa kwenye hiyo kampuni, better uuze, utafute kampuni nyingine ambayo kweli inakupa return ambayo iko above treasury yield. Kwa sasa unapolinganisha zile risk free rate, ni kwamba kwenye treasury securities na savings account ndo huko ambako unaweza ukawa unapata risk free kidogo, kwa sababu savings account rate ni ndogo na most of the savings account ziko protected na deposit insurance scheme. Kwa hiyo huko unaweza ukaweka pesa ndogo tu kwa ajili ya stability kama nilivyosema mwanzoni, lakini you should concentrate on productive assets where you generate profits and where you can unapata pesa kwa ajili ya reinvestment. Kwa hiyo wealth acceleration occurs in productive assets. Na growth maanake ni kwamba you are adding value, ndio ambayo nilikuwa nahitaji kwenye slide iliyopita kwamba hakikisha kwamba ile growth ina add value, kwa sababu kama growth hai add value ni kwamba kinyume chake itakuwa ina destroy value na huo mtaji wako utakuwa unaupoteza. Na definition ya profit, ukiachana na definition iliyopo kwenye accounting, profit kimsingi ndo the cost of remaining in business. Kwa sababu biashara kama haipati profit ni kwamba in few years time lazima itakuwa out of business. Kwa hiyo unapopiga hesabu zako hakikisha kwamba ile profit unaichukua kwamba that is the cost of remaining in business. La sivyo economic upheavals ndo zitakazo reveal kama ule msemo wa Warren Buffett. Kwa kuangalia hiyo picha unaokumbuka Ezekiel, msemo ulikuwa unasemaje?
Hapana, I say I cannot recall.
Just when you know when you're swimming naked, just when the tides goes out, when you know you're swimming naked. Something like that.
Yeah, kwamba wakati wa mambo mazuri unawezekana ukawa una grow lakini you are not adding value, una grow haupati faida, lakini kunapokuwa na upheavals ndo hapo sasa tunapojua ni kampuni gani, ni biashara gani ilikuwa ina destroy value. Na ninavyosema sasa hivi kipindi tunachopitia ndo hicho ambacho tutakapojua the kampuni 21, 22 tulizonazo sokoni, tutajua tu tunapopita kwenye kipindi kwamba ni nani alikuwa anaogelea bila kuwa na nguo. Next slide. Kwa how to detect productive businesses. Of course utakuwa unaangalia biashara ambayo ina strong and growing demand for its product, Lakini kampuni ambayo ina competitive advantage na differentiation, na utakuwa unaangalia efficient operations and positive cash flow trajectory. Kwa ufupi hiyo ni summary ya kudetect productive businesses. Hata kama unaangalia TBL au Vodacom au CRDB au NMB, ni vitu ambavyo lazima uviangalie hivi: competitive advantage, efficient operations na growing demand ya products zake. Lakini in one sentence ni kwamba biashara lazima iwe na strong revenue growth, iwe na innovative business model na future scalability, kwa sababu inawezekana ina strong business model sasa hivi, lakini kama haina innovative business model, mnajua kwamba fintech inatafuna biashara za watu wengi ambao hawana innovative business models. Na future scalability inakusaidia kile kipindi ambacho kuna kampuni au biashara ambayo ili kuscale up pengine unahitaji mtaji mkubwa sana, hiyo biashara kidogo inabidi usiipe uzito, lakini ambayo imeweka business model yake kiasi kwamba ikitaka kuscale up haihitaji large capital expenditure, hiyo inakuwa ni biashara nzuri ambayo inakuwa unaweza ukasema ni productive business. Of course business screening metrics huwa tunazungumzia sana ni kwamba hiyo kampuni iwe na revenue growth ambayo inawazidi wenzake, inazidi kwenye industry, lakini na profit margins ziwe nzuri. Na last time uliona health profit margins zinaweza kusaidia kipindi cha inflation na nini, lakini iwe na low to moderate leverage, kwamba angalia balance sheet yake ikoje, isije ikawa na madeni mengi. Nafikiri na hii tunaikumbuka kwamba kampuni ikiwa na madeni makubwa kwenye mtikisiko ndo ambayo inaweza ikaathirika, lakini vile vile na return on invested capital iwe ni nzuri, iwe haishuki sana. Na hii tofauti yake na ile ya ROE, hii inaongelea sasa return on equity na return on long term capital kwa pamoja. ROIC iwe ni consistent na iwe inakuwa. Nakaribia kumalizia. For Tanzania, cultural enablers for Vision 2050, financial literacy programs ndo kama hizi ambazo tunazifanya wiki zote zilizopita. Hizi ni katika literacy programs ili watu waweze kuelewa kinachoendelea, lakini wajifunze haya mambo ambayo tunaongelea kwenye mambo ya financial markets. Lakini another key enabler ni encouraging SME innovation. Sasa huu upande wa SME naweza nikasema Tanzania bado tuko nyuma sana. Tuko nyuma sana kwa sababu in theory tunaelewa kabisa kwamba SMEs na biashara kama hizo ndo powerful engine of growth, lakini so far hatujazitendea haki, hazijawa na a proper financing mechanism, na nachofurahi CMSA na ndo kilichonileta Dodoma, angalau wameona labda waweke some regulation za ku encourage venture capitalist na private equity funds ambazo zitakuwa zina focus kwenye SMEs. Kwa SME ndo in fact naweza nikasema by over 90% ndo the key enabler wa Vision 2050, kwa sababu it is in SMEs ambako kutakuwa na future Vodacoms, the future GGM, the future TBLs, zote ziko kwenye SMEs. Kwa kama zikiwa supported, hii ndo sehemu ambako kunaweza ikawa na msukumo. Lakini nilichokisikia kwa study iliyofanywa na FSDT au sijui nani, as I was discouraged kuona kwamba hakuna pipeline projects ambazo ziko productive au zile ticket size za SMEs ambazo zinaweza zika tap zile venture capital, ambako sasa sentiment ni kwamba kutafuta jinsi ya kuwasaidia hawa SMEs ndo language ambao kwa kweli mimi nisingeipenda kwenye SMEs. SMEs au risk takers sio watu wa kusaidiwa. Unajua biashara, hamna kitu kigumu kama kuanzisha biashara na kuisimamia. Sasa mtu kama umemsaidia atafika katikati atakata tamaa mwenyewe. Kwa hiyo I would like huku, yani mtu aingie kwa passion yake, kwa nguvu zake bila kusaidiwa wala nini. Ndio hicho kitu ambacho nahisi kinaweza ikafanya sasa kweli hii sekta iweze kuattract hata capital na kwenda mbele kwa ukubwa zaidi. Lakini another enabler ni kwenye policy za ku foster capital market participation.
Hii so far inafanywa sana, lakini hizi financial literacy programs ni katika kujaribu kuwavutia watu waweze kuwekeza zaidi kwenye haya ma capital markets. Kwa hizo bullet tatu ndo ziko summarized kwenye hiyo paragraph iliyoko hapo chini. Tunaweza tukaenda kwenye next slide kwamba in concluding, the mindset and cultural shifts are essential for Vision 2050. Balanced risk taking unlocks growth. Productive investment identification is learnable. Hiyo bullet ya tatu ni nzuri sana kwamba productive investment identification is learnable. Sio kwamba ni kipaji, you can learn how to make productive investment. Lakini sustainable wealth built through informed action. Otherwise, it is time to swim with clothes on. Naona ilipotea, bado mnanisikia? Ambako
Yes, unasikika vizuri bado.
Ambayo hiyo point ya mwisho ilikuwa inajaribu kutafsiri maana ya it is when the tide goes away when we reveal who is swimming naked, kwamba during difficult times ambazo kimsingi ndio hiyo low tide, reveal the true, often unprepared state or weakness of individuals, companies or investments that seem defined during prosperous time, high tide. Nafikiri ndio ilikuwa mwisho wa hii slide ya leo, lakini imemalizia na ule mmea wetu kwamba with time unapata nguvu, unatoka unatoa na vitoto vyake. Nafikiri hapo ukiachia baada ya miaka 10 hiyo lami haitakuwepo na utakuwa ni msitu. Kwa hiyo you can see how our initiatives tutakapojoin pamoja inakuwa ni from individual transformation, mwishoni inakuwa na ile national transformation.